Yes, habari za wakati huu, natumaini uko poa na ni mzima wa afya kabisa. E bwana, leo nina furaha kubwa sana kwa sababu nimetembelewa na moja kati ya watu ambao niliwahudumia walikuwa wana matatizo na wametumia package na wameweza kupona. E bwana, karibu. Habari yako?
Salama dokta, habari ya kazi?
Salama, kwema?
Namshukuru Mungu ni salama.
Ndiyo, ehe, unaendeleaje baada ya kutumia package?
Mi kwanza nipende kumshukuru Mungu aliyekutumia wewe dokta, maana kwa kweli yani hali yangu ilikuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kwa sababu kwa kweli ilibakia kidogo mpaka niachike na mke wangu, kwa sababu nimejichua miaka 20 daktari, nimejichua miaka 20, yani kiasi kwamba mpaka uume ulikuwa hausimami, sina hisia za tendo. Yani mimi nilikuwa natumia sabuni kila siku, lakini nilivyokuwa na dokta mtandaoni unafundisha na kusaidia watu, nikasema dokta, nakupigia, ulinipa dozi, lakini leo niko vizuri. Kwanza niseme tu niko vizuri kwa kweli, maana napiga kazi kweli, yeah.
Okay, kwa ile hali ya kuwahi kufika kileleni imeshaisha?
Dokta, ninavyoongea hivi ninaenda raundi 4 ndipo napumzika.
Unaenda raundi nne bila kuchoka?
Sichoki yani dokta, sichoki, si unaelewa?
Okay, na ile tatizo la mbegu zako kuwa nyepesi na kutokuweza kumtungisha mama ujauzito vipi?
Mpaka ninavyoongea muda huu mke wangu ni mjamzito tayari.
Wow, hongereni sana, hongereni sana na Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana dokta, nashukuru sana.
Okay, sasa karibu sana Afya Zone. Kama unahitaji tiba, kama nilivyoweza kumsaidia mpendwa wangu hapa, nitafute namba zangu ziko kwenye bio. Naitwa Dr. Mage na Uzazi, na huu ni ujumbe wako maalum kabisa na pendwa kutoka Afya Zone. Karibu sana na endeleeni kunifuatilia.